Pangiwa, alafu baadaye baada ya muda mfupi tunaianza safari ya kutoka hapa Qatar na kuelekea pale Marrakesh nchini Morocco.
Kwa huku kwetu Tanzania, kwa hali ya hewa ni baadhi ya maeneo kuna mvua mvua kiasi na maeneo mengine ni makavu. Labda tulitamani tufahamu hali halisi, hali ya hewa ya huko ipoje, ambayo huenda ikahatarisha kuelekea kwenye mchezo wenu.
Hali ya hewa iko vizuri, lakini kuna utofauti mkubwa kwa hivi sasa. Mkoa wa Dar es Salaam imekuwa baada ya kusimama kwa mvua ambazo zilizokuwa zikinyesha takriban ya wiki mbili kadhaa zilizopita, lakini kwa hivi sasa hali ya hewa imeendelea kuwa kurudi kama pale mwanzo, hali ya hewa ya joto. Lakini huku nchini Morocco kumekuwa na hali ya ubaridi, kwa maana kwamba na hii hali ya ubaridi sisi tumeshaweza kuizoea na sio mara ya kwanza kufika katika ardhi hii, ni mara kadhaa tumeweza kufika katika mashindano tofauti tofauti. Mchezo wa African Football League tulicheza na Al Ahly, ni miongoni mwa nchi ambazo zinadana kwa hali ya hewa ya ubaridi. Kwa hiyo kwetu sisi hili sio tatizo, na hakika naenda kuipeperusha bendera vizuri ya Tanzania.
Na mpaka sasa vipi hali halisi ya wachezaji, na maanisha kiafya kwa ujumla?
Wachezaji kwa hivi sasa wako imara na nyuso zao zikionyesha furaha, kwa maana ya kwamba wanauhitaji huu mchezo, na kama unavyotazama mchezo mwenyewe ni mchezo mgumu kwelikweli kwa timu zote mbili. Mchezo wa kwanza Wydad Casablanca aliweza kupoteza katika ardhi yake ya Mohamed wa tano dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mchezo wa pili pia alienda kule nchini Ivory Coast kupigwa na ASEC Mimosas, kwa maana kwamba Wydad Casablanca hana pointi hata moja, na pointi 0, na yeye ndiye anayeburuza mkia. Na huku kwetu sisi Simba tuna imani tuna pointi 2. Kwa hiyo kwa minajili hiyo mchezo huu utakuwa ni mgumu kweli kweli, lakini hata wachezaji wenyewe wanavyokaa na wenzao wanajaribu kuzungumza na kuzungumzia huu mchezo, hakika kiukweli wanautamani na wanatamani waende kufanya makubwa katika siku za hivi karibuni.
Kuna taarifa ambazo zimeenea kwa muda huu wa jioni kutokana na hali halisi ambazo pointi klabu ya Simba ameweza kuzipata, kama alivyosema kwamba mpaka sasa mna alama 2 mkononi, ambapo tayari imeshacheza michezo miwili. Hali sio nzuri kwa ujumla. Taarifa zinasema kwamba mdhamini wenu ama naweza nikasema rais wa heshima Mo Dewji ameahidi kiasi cha shilingi milioni 100 endapo mtashinda mchezo wenu. Hii kama motisha kwenu. Kwanza tuzungumze kwa ujumla, hii taarifa imekaaje? Kuna ukweli wowote?
Ukweli.
Yes, bwana, baada ya kikosi cha Simba kuweza kuondoka Tanzania kuelekea nchini Morocco, kuna baadhi ya wachezaji wameweza kukosekana. Kama tunavyofahamu, mchezaji kama John Bocco, captain wa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Simba, Aishi Salum Manula, Manula ambaye ni golikipa nambari 1 sambamba na Mwanuke. Maneno yamekuwa ni mengi, mjadala ni mkubwa sana kunako mitandao ya kijamii. Huenda wewe ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na uongozi na klabu ya Simba, jaribu kutuambia kipi ambacho kimepelekea mpaka kuweza kuachwa kwa wachezaji hawa.
Tuanze na nahodha mkuu wa kikosi cha Simba John Raphael Bocco. Ni mshambuliaji wa muda wote, ni kiongozi wa ufungaji kwenye klabu ya Simba. Ana matatizo kidogo ya kiafya katika uwanja wa mazoezi, aliweza kuumia Mo Simba Arena, na kiukweli baada ya kupata sababu hizo za kuweza kupata majeraha, ndipo daktari wa kikosi hiko cha Simba aliweza kutoa taarifa kwa maana kwamba hawezi akacheza katika michezo ya hivi karibuni mpaka pale ambapo majeraha yaliyokuwa yakimsumbua yatakapokuwa yamekuja kuwa sawa kabisa. Lakini kwa upande wa Gibson Mwanuke, hilo bado hatujaweza kulifahamu vizuri. Huenda ikawa uongozi wa ngazi ya juu wanajua nini ambacho kilichoweza kusababisha kwa kuwasili ama kusafiri naye kutoka nchini Tanzania na kuja huku nchini Morocco. Lakini kwa upande wa golikipa Aishi Manula, golikipa nambari 1 nchini Tanzania, Aishi Salum Manula, hilo tunafahamu ameweza kupata majeraha katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2026 kwa ngazi ya timu ya taifa. Aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Morocco dhidi ya Taifa Stars Tanzania siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kwa majeraha ambayo Manula aliyoweza kuyapata, hizo sababu zimeweza kupelekea kutoka kwa daktari wa klabu ya Simba kutoweza kumruhusu kusafiri na kikosi cha Simba kwa sababu ya majeraha aliyoweza kuwa nayo. Lakini pia mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Hakika baadhi ya wachezaji walioweza kuteuliwa na kocha Abdelhak Benchikha, na imani kabisa yeye mwenyewe binafsi kwa mbinu ambazo alizoziweka kwenye klabu ya Simba na tekniki ambazo alizoweza kuziunda kwa wachezaji ambao aliweza kuwa nao, basi naamini kabisa ni wachezaji watakaoenda kuipeperusha vizuri bendera ya Simba. Kwa hiyo mashabiki wakae kwa kutulia, watoe hofu. Wachezaji waliokuwepo kama Ayubu Lakred ni golikipa ni mzuri ambaye ni raia wa nchi ya Morocco, na huku ambapo Simba ilipokuwa imekuja kwa maana kwamba ni nchi ya Morocco. Kwa hiyo Ayubu amekuja katika taifa lao, anajua nini ambacho anachotakiwa kukifanya. Kwanza hali ya hewa binafsi yeye anaifahamu vizuri, lakini ukiachana na Ayubu Lakred tuna golikipa bwana mdogo kabisa, ni zao la letu wenyewe Simba, ni Ali Salem, bila kumsahau Hussein Abele. Kwa hiyo kwa makipa ambao tulikuwa nao na imani kabisa ni magolikipa sahihi wa kuwepo kwenye kikosi cha Simba na ushindi utapatikana siku ya tarehe 9.
Basi kwa niaba ya washabiki, wanachama na wapenzi wa Simba niwatakie mchezo mema.
Sawa, na aliweza kuweka bilioni 1 kwa maana kwamba kuweka motisha kwa kuanzia benchi la ufundi kwa wachezaji kiujumla. Lakini mchezo huu amesema kwa maana kwamba Simba kumfunga Wydad Casablanca katika uwanja wake wa Mohamed Tano, na Mo amesema kwamba ataweka milioni 100 kwa maana kwamba iko mfuko wa shati milioni 100 twende tukachukue pointi 3. Hiyo inaenda kuwatengeneza wachezaji kujiamini, kuweza kupambana, kuweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kuweza kupata pointi 3, kuweka kibiondoni na kuongeza idadi ya pointi ambazo tulizokuwa nazo. Na wachezaji wenyewe na wamefurahi kwa maana kwamba kuwekwa hiyo milioni 100 mezani, na wameahidi hawawezi kumwangusha rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji, na hakika kwa ahadi ambayo wachezaji walioweza kuipa benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Simba, hakika siku ya tarehe 9 hakika Mungu mwenyewe anajua hilo ambalo litakalo. Hakika pointi 3 siku muhimu kabisa.
Tunafahamu ya kwamba bila shaka wewe unafahamu vizuri kikosi cha Simba, ubora wake, ujio wa kocha mpya Benchikha, na hata siku mbili hizi mara baada ya kuweza kumaliza mchezo wenu wa mwisho, jinsi ambavyo mmeweza kufanya mazoezi. Binafsi ukiangalia kikosi chako na watani wenu ama wapinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao, Wydad Casablanca, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika, unasemaje, kuna uwezekano wa milioni 100 kuweza kuikamata?
Uwezekano upo sana kwa sababu ujio wa benchi la ufundi kuanzia ngazi ya juu, kocha Abdelhak Benchikha raia wa Algeria, bila kusahau kocha msaidizi Bwana Farid ambaye pia ni hodari sana kwenye soka la bara la Afrika, hususan kwa kocha wa viungo Bwana Kamal. Wote hawa wanajua nini miundombinu ya soka la Afrika, soka Afrika linahitaji nini. Hakika tangu walipojiunga watu hawa watatu kutuheshimisha, baadhi ya wachezaji walikuwa kidogo walipoteza ile dira, lakini kwa hivi sasa wachezaji wamerudi kwenye ile morali. Nilipata kusikia kauli ya nahodha wetu msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala amesema kwamba hakika kuja kwa kocha mpya wa viungo wa kikosi cha Simba, wachezaji wenyewe ile misuli yao ni kama vile ilikuwa imelala. Sasa baada ya kuja huyu ni kama vile imesisimka, kila mmoja anatamani afanye mazoezi mara kwa mara. Ile morali ya kikosi cha Simba iko vizuri zaidi. Naona kabisa baada ya kuja ya watu hawa watatu kwenye kikosi cha Simba kuna mafanikio makubwa kwelikweli, na hakika mashabiki ambao wa Simba wanaoweza kunisikiliza kwa hivi sasa nchini Tanzania waweze kuiamini klabu yao ya Simba, waweze kuipigania popote pale walipo klabu yao ya Simba. Hakika muda wa furaha, muda wa amani na muda wa kutamba katika viunga vya Tanzania, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Manyara, Tabora, kote huko waweze kutoa kifua. Tarehe 9 pointi 3 zinaenda kuzichukua katika uwanja Mohamed wa tano. Wenyewe Wydad Casablanca wanajua nini maana